Mama huko nyuma. Tunapoelekeza mikono kwa watoto wetu,
Bamayi mwesi mukhala khumuri kamakhono mubasapoti mumasayo mama naye.
because we want to bless our children.
Yeah, that's true.
We want to bless our children.
Tunataka tubariki watoto wetu.
You children,
Nyinyi watoto,
I ask you to dwell in Christ.
huwa ninauliza mkaweze kukaa ndani mwa Yesu.
Love Jesus.
Hebu mpende Yesu.
Love Jesus.
Hebu mpende Yesu.
He's going to elevate your territory.
Ni kwa sababu anaenda kupanua mipaka yenu.
He's going to bless you.
Anaenda kuwabariki Katika elimu yenu.
In your education. You are going to be the head,
Mnaenda kuwa vichwa, si mikia.
not the tail. God loves you.
Mungu anawapenda.
God loves you.
Mungu anawapenda.
God loves you.
Mungu anawapenda.
Don't look upon the challenge you are having,
Hebu msiangalie changamoto ambazo mnapitia ndani, lakini angalia Mungu
but look upon God who can bless you.
ambaye anaweza kubariki.
For those who are in high school,
Wale ambao wako katika vitatu vya kwanza ama vya pili ama vya tatu,
I know you have a challenge of school fees,
najua ya kwamba mko na changamoto ya school fees, lakini leo hii
but today God is going to open up the door,
Mungu anaenda kufungua malango juu ya maisha yenu.
the door of blessings,
Mungu ambaye anaenda kuaminia baraka,
because we believe in miracles.
ni kwa sababu tunaamini katika miujiza.
God can open up a door anywhere.
Mungu anaweza fungua mlango mahali popote.
Have faith.
Kuwa na imani.
Have faith and trust in God.
Kuwa na imani Na uamini kwa Mungu.
Yes.
Let's pray.
Wacha tuombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
I honor you this day
ninakuheshimu siku ya leo
as you have given us this time to be here, as you have given us this time to be in your presence.
Jinsi umetupatia muda huu kuwa katika uwepo wako sasa hivi.
I dedicate these children before you.
Naweka watoto hawa mbele yako.
You know their life.
Unajua maisha yao.
You know their destiny.
Unajua mwisho wao.
You know, Father, how they are struggling in life.
Unajua jinsi wanang'ang'ana na maisha, Bwana.
Open up the doors of school fees
Fungua mlango wa school fees, Baba, kwa watoto wadogo ambao Jehova unawajua.
for these young children, protect. Because among them they are going to be bishops,
Kwa sababu wengine wao wanaenda kuwa maaskofu, madaktari,
doctors, pilots.
wale rubani.
They are going to be good people in this country of Kenya.
Wanaenda kuwa watu wazuri katika nchi yetu ya Kenya, katika hata dunia nzima.
Even the entire world. They are going to be a blessing.
Wanaenda kuwa watu wa baraka.
Father, bless them.
Baba, wabariki.
Bless them.
Wabariki Baba.
I speak blessing upon them.
Naongea sasa baraka juu yao.
I speak anointing upon them.
Naongea kupakwa mafuta juu ya maisha yao.
I speak grace upon them.
Naongea kuhusu neema juu ya maisha yao.
That open the doors where there is no door.
Na Bwana ukafungua mlango pasipokuwa na mlango.
Every curse, generation curses,
Hata laana zozote ambazo zinainuka, ninaharibu zote.
I come against you now. I come against you now.
Ninaharibu zote.
I come against you now.
Ninaharibu zote.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
These children are blessed.
Yeah.
Hao watoto na wabarikiwe.
Yes.
These children are blessed.
Hao watoto wamebarikiwa.
Amen.
Father, thank you for this day.
Bwana, na asante kwa sababu ya siku ya leo.
Some they are going to go in Australia.
Wengine wanaenda kwenda kula Australia.
I pray for the grace.
Naomba hiyo neema,
The grace of international.
ile neema ya kusafiri kwa mataifa, neema ya kupata pesa.
The grace of financial breakthrough. Father, oh God, bless these children to be a blessing to the society, to be a blessing to this church, to be a blessing to this church.
Bwana Mungu wabariki, wakuwe watu wa baraka katika jamii, wakuwe wa baraka katika kanisa, wakuwe wa baraka katika hii kanisa.
Father, Father, open up the door.
Baba, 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 fungua malango, baraka za milango za baraka, milango za kupata pesa.
The door of blessing now. Open the door of financial breakthrough now. Rikababoseka yandarebe. Rikababosika yandarebe.
Thank you for blessings.
Nasema asante kwa baraka.
I come against every witch.
Ninakuja kinyume kila aina ya uchawi.
Every witch.
Kila aina ya uchawi.
Every witch.
Kila aina ya uchawi.
I come against.
Ninakuja kinyume.
I come against you.
Ninakuja kinyume. Katika jina la Yesu.
I come against you now.
Ninakuja kinyume katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. I speak fire.
Ninaongea kuhusu moto.
Fire upon them.
Moto uwe juu yenu.
Upon the witches.
Moto uwe juu ya wachawi.
Whoever did wrong to these children.
Yule yeyote aliyesimama kinyume na watoto hawa, moto
Fire. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
These children, they are blessed.
Hawa watoto wamebarikiwa.
They are protected.
Wamelindwa.
Father, why they are going to school?
Wakati wanapoenda shule, na wampea baraka na uweze kuwalinda,
I speak blessings and protection. Because in the world
kwa sababu kwa hii dunia
is so dirty.
ni chafu sana.
Father, I pray protection.
Bwana, naomba ulinzi.
We have people of Illuminati.
Kuna watu ambao ni wa mashetani
Even if they are in the schools.
na hata wako katika shule.
Father, I speak protection to these children.
Baba, naongea kuhusu ulinzi ya maisha yao.
Father, protect these children against every evil spirit.
Bwana, walinda hawa watoto kutokana na maovu yoyote.
The spirit of witches, spirit of sorcerers, the spirit of Illuminati.
Hali ya
I come against you now.
roho ya uchawi, roho ya uganga, roho ya uchawi, nakuja kinyume, nakuja kinyume katika jina la Yesu naikemea.
I come against you now. I come against you now. I come against you now. I rebuke in the name of Jesus. Live.
Katika jina la Yesu.
Ishi,
Live.
Katika jina la Yesu.
wachilia.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Asante Bwana, asante
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Bwana,
Thank you, Lord.
asante Bwana
Thank you, Jesus, for blessing these children.
kuwabariki hao watoto.
My heart is for children.
Moyo wangu uko kwa hao watoto.
Father, open up the door.
Bwana, fungua malango,
Open up the doors of school fees.
fungua malango Bwana, ambaye ni ya school fees Baba.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Bwana,
Thank you, Jesus. Thank you for what you've done.
asante kwa kila ambacho umekifanya.
In Jesus' name, I do pray.
Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.
Then mkae sasa, mumebarikiwa, mumebarikiwa.
Watoto umebarikiwa.
Children, you have been blessed.
Nisalamie. I tell,
Umebarikiwa.
You are blessed.
I tell, I tell, I tell, I tell, I tell.
Haya, wapendwa, tukuteni mbele kama unahitaji yoyote.
Amen.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
wewe Bwana.
Ngoja kwanza. Praise God.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit is leading me
Roho Mtakatifu ananiongoza
that you need
ya kwamba unahitaji,
breakthrough in financial.
ya kwamba mnahitaji kufunguliwa kifedha.
Kama uko na kitu,
Kama uko na kitu,
kuja utupa hapa mbele katika madhabahu.
just come and throw in front of this pulpit.
Hata kama pesa uko nayo,
Even if you have money,
it will open up the doors financially.
itafungua malango kifedha, kile chochote ambacho uko nayo.
Anything, kitambaa, kila kitu, leso.
Yeah. Hata ukiwa na leso.
Yeah. Yeah.
Lakini Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwamba mtu wa Mungu kwa amemtuma amefika mahali hapa, na usifanye moyo wako mgumu na upitie kwa maisha yale mabaya, na kuna siku unaweza kujilaumu kwamba lakini Mungu amemtuma amekanyaga mahali hapa. Jinsi alianza ulijua atafika mahali pale, na bado kwenda kumalizia mko mnayaona yenye Mungu anataka hapa.
Amen.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, hakuna mwingine, ni wewe tu Bwana.
Anything that you have, anything you have, kile ambacho uko nacho, kile ambacho uko nacho.
Tuimbe jamani, ni wewe Bwana,
Wako nyuma, songeni huku mbele. Hata nyinyi mkiwa huku mbele, leta kile ambacho uko nacho.
Leta leta simu, leta nini.
ni wewe tu Bwana, wewe ndiwe
Uguswe, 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 uguswe.
Kuna kitu unaweza
Bwana,
Ngoja kwanza, kwa sababu kila ambacho unaleta kwa madhabahu hakitarudi.
Stop. What you are going to bring in the pulpit is not going to be reimbursed.
Sasa ukileta simu itabaki. Hiyo pia ni nzuri.
Na kama umeguswa,
Kama
And if you have been
leta.
umeguswa.
touched, come bring.
Leta hiyo.
So bring what you have
Lusimu, chisendi, chingubo,
Leta kila ambacho uko nacho.
which will open the door.
Inaenda kufungua malango.
ikoti, lera. Wela hata kukula chingu.
Yaani pastor,
Yes.
Mchungaji, mbona
hawajanielewa, waelezee tuone.
We, babola bali ifungula masi nilishorera
it's like you have not understood.
Sio.
sasila ta, yani licha kufungula kimilyango na kamadirisha.
Yeah.
It's going to open doors and windows.
Kama lulomona lusimu, nobona lumwana khuwe.
Yeah.
Yes.
If it's a child, bring the child.
Amen. Yes. Amina.
Yeah.
Mwami Yesu
Afumes.
I'm so umenichanganya kidogo pastor. Hao watu wote sio wako tu hapo mbele. Na hii vitu si ni kidogo tu. Yaani nimesema, sijasema hata lazima ni pesa, kitambaa, handkerchief, sijui nini, hata kalamu, hata chenye uko nacho kitakusimamia in
Yeah.
Anything.
that connection.
I see.
That's true. Chochote. Hata kofia no nayo. Hata pamba ndio nayo lusimu lera. Inakuconnect mbele za Mungu. Usiwaze transport utarudi namna gani?
Lakini mtumishi wa Mungu, wacha niulizeko. No, you know, hapo sijaonako manoti. Lakini sasa vile, why? People, they are poor in giving. You know, what you give is what you receive.
Yeah.
I have learned that. My heart is to give. Mchungaji tumekaa naye kwa muda mdogo mchache. Lakini saa zingine mimi natoa zote. Lakini kufikia jioni Mungu amefanya miujiza. When you are easy to give, ni vile unaleta, ni vile unabarikiwa haraka.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuimbe.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Na wachungaji mtanisaidia kwa sababu we are in that connection in one, in the spiritual realm.
Yes.
Mtanisaidia kuwashikia mkono to break the curses so that we can release the breakthrough of financially.
Ili tukaweza kupena kufunguliwa kwa kupata pesa.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kuja kwa imani, songeni huku mbele.
Just come in front by faith.
Basi hapo hapo hapo, sawa.
There, there.
Bwana ni wewe, tunakuinua Baba, ni
Wachungaji mtanisaidia.
Yes.
wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Umekataa?
Bwana, maisha yetu yako mbele zako Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Na watoto wetu wako mbele zako Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Jana na leo hata milele Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Na wagonjwa hapa unawaponya Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Na mahitaji yetu yako mbele zako Baba, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
I will ask you,
Nitawauliza
for those who are fellowshipping in this church,
wale ambao ni waumini wa hii kanisa,
Take care of your pastor.
Hebu mkalinde mchungaji wenyu,
Be easy to give.
muwe wa rahisi kwa kupeana ama kwa kutoa,
It will open up your door.
itafungua malango juu ya maisha yenu.
The Bible says, pray.
Biblia inasema omba,
Pray anything.
omba lolote
All will be done.
na yote yatatendeka ama itafanyika.
Some of you, you are not easily to forgive. Yani hamwezi kusamea.
Wengi wenyu si watu wa rahisi ama mioyo rahisi ya kusamehe.
If you are a Christian,
Kama wewe ni Mkristo,
learn how to forgive.
soma jinsi ya kusamehe.
Usibebe watu moyo.
Usibebe mtu kwa moyo.
Ama na yani osuta mundu musifuba. Atakufungia baraka zako. God hears prayer.
Mungu husikia maombi
And God speaks.
na Mungu huongea.
Even now, God is speaking through the servant.
Na hata sasa hivi Mungu anaongea kutumia watumishi wake.
I know God is speaking now.
Najua Mungu anaongea sasa hivi
Because our God is alive.
ni kwa sababu Mungu wetu yu hai, anaongea,
He speaks. He hears our prayer.
anasikia maombi yetu.
But we have been doing things
Na sisi tumekuwa tunafanya maneno ama mambo
yenye yanazuia.
ambaye yana various things.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Trust in God.
Amini kwa Mungu.
Na in life, in Christianity,
Na katika Ukristo, maisha ya Ukristo, hakuna yani kupambana.
no competition. Kama unajua kuimba kuliko wengine,
If you know how to sing rather than others,
usikue mtu wa ku no ouna bantu chimbanda tawe.
don't be like the person who starts punching others at the back.
Chikafu chingali elima yelubanda sangenyole kini.
If you can have so many cattle, you realize that we have another one that can easily kick you or punch you with a horn.
Don't
Usikue.
love one another.
Upenda kila mmoja
Support one another.
na usaidie kila mmoja.
I do teach people
Na huwa nafunza,
that love your enemy.
penda rafiki adui wako,
Love them.
wapende, kwa sababu
Because it is a commandment of Jesus Christ.
ni amri ya Mungu ya Yesu.
He said, if someone
Kama mtu
anakupika shafu moja, rudisha.
if tries to slap you the other side,
Lakini sasa ni Israel.
na haiwezekani, lakini kwa sasa hivi wacha tuombe.
Let us pray. Father, thank you for your people.
Baba, ni asante kwa watu wako,
I pray that Lord intervene, oh God.
naomba Bwana ukaweze kuangalia kiundani.
Father, bless everyone, whoever have come in this place.
Baba, bariki kila mmoja ambaye yuko hapa mbele,
And I pray for the offerings in this place.
na naombea haya matoleo ambayo iko mbele yetu.
Through this giving,
Kupitia kwa hii kupeana ama kutoa,
you are going to open up their doors
unaenda kufungua malango kifedha, kifedha, kifedha.
financially, financially, financially. Father, for those who are sick,
Wala ambao ni wagonjwa Baba, waponye, waponye Baba.
heal them. Heal them. Even for those who are suffering from AIDS,
Wala ambao wanagonjeka kutoka na ukimwi, Bwana waponye na ukawasamehe.
Lord, heal them and forgive them. Because you are the Father.
Ni kwa sababu wewe ni Mungu.
You are the Father.
Ni kwa sababu wewe ni Mungu.
Father, you know your children.
Wewe ni Mungu. Unajua watoto wako.
Many times we have gone astray.
Wakati mwingi tumenenda na mipango zetu.
Forgive them.
Wasamehe.
Forgive them, oh God.
Wasamehe Bwana Yesu.
We have been gossiping.
Tumekuwa tukisengenya.
We have been doing, Father, sin before you.
Tumekuwa tukitenda maovu mbele yako.
Father, forgive.
Bwana tusamehe.
Forgive, oh God.
Bwana tusamehe.
Through your son Jesus.
Kupitia kwa mwanao Yesu Kristo.
Purify them, O God.
O Baba, ukaweze
In the spiritual realm.
katika Roho Mtakatifu na ukaweze kuwapanua.
Elevate your people. Elevate them, O God.
O Bwana, wapanue katika hali moja hadi nyingine.
From one stage to another. Father, thank you for those who are going to plant, O God.
Baba, asante wale wengine wanaoenda kupanda katika wakati huu, wabariki maisha yao, bariki shamba lao.
In this season, O God. Bless their land. Bless their land. Oh God Almighty.
O Baba Yesu Mungu, asante Mungu wetu.
Thank you, Jesus. Father, I pray for your servant, oh God.
Baba, ninaomba wale watumishi wako wapenda wafungua malango, ukawabariki Baba, wabariki Mfalme, bariki wanao Bwana, wabariki Baba.
Open their doors. Bless them, oh God. Bless them, oh God. Bless their children. Bless their children.